Mpili TV Online.
Mwanamichezo, karibu tena kwa dawati letu la michezo, na kubwa zaidi tuangazie taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambapo hiyo jana timu ya Simba Sports Club walikuwa na mchezo mwingine wa NBC Premier League wakicheza dhidi ya vijana wa KMC. Tukashuhudia Simba Sports Club dakika 90 wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0 wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex wakiwafunga KMC bao 4-0, tukishuhudia mabao ya Simba akifungwa na Awesu Ali Awesu, Edwin Chazi Barua pamoja na Jean Charles Ahoua aliyefunga mabao mawili kwenye mchezo wa hiyo jana na akiwa nyota wa mchezo wa hiyo jana. Na baada ya ushindi huo klabu ya Simba Sports Club sasa michezo 10 wamefikisha jumla ya alama 25 kwenye msimamo, wakiwa wao ndio wanaongoza ligi mpaka hivi sasa wakimuondosha kinara ambaye ni Young Africans aliyokuwa kwenye nafasi hiyo ya kwanza, wakikaa kwenye nafasi ya kwanza na Yanga akakaa nafasi ya pili, japo Young Africans ana faida ya mchezo mmoja, yeye akiwa amecheza mchezo 9, timu ya Simba wakiwa wamecheza mchezo 10. Na baada ya ushindi huo mkubwa kwa upande wa Simba Sports Club tulishuhudia mchezo wa hiyo jana. Baada ya mchezo, kocha mkuu wa timu hiyo Simba Sports Club Fadlu Davids aliweza kuzungumza ya kwamba anawapongeza wachezaji kwa kiwango bora ambacho wamekionyesha kwenye msimu huu, na anawapongeza wachezaji kwa kiwango bora ambacho wameendelea kuonyesha kwenye mchezo wa hiyo jana. Na baada ya mchezo akasema anawapongeza baadhi ya nyota ambao tulishuhudia hiyo jana, akiwemo Omari Omari, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza akicheza kwenye msimu huu wa NBC Premier League akiwa amesajiliwa na Simba Sports Club. Lakini vile vile alizungumzia kiwango cha Valentine Nouma ambaye alionekana kucheza kwa kiwango cha hali ya juu. Alikosekana Mohamed Hussein, lakini Valentine Nouma hiyo jana naye baada ya kupata nafasi akaonekana kucheza vizuri, lakini vile vile hakushindwa kuzungumzia kiwango cha Ali Awesu ambaye hiyo jana aliwafunga waajiri wake wa zamani. Pia alizungumzia kiwango cha mchezaji Jean Charles Ahoua akisema kwamba anaamini ni mchezaji bora na anaamini ataendelea kuonyesha ubora ambao amekuwa nao tangia zamani. Na ikumbukwe kwa Jean Charles Ahoua ni MVP wa msimu uliopita kwenye ligi ya Ivory Coast. Ni msimu wake wa kwanza akiwa Simba Sports Club, lakini ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiendelea kufanya vizuri, akiwa jana amefikisha mabao 5 na akiwa ametoa assist 4, akiwa amehusika kwenye mabao 9 mpaka hivi sasa kati ya mabao 21 Simba Sports Club ambayo wamefunga mpaka hivi sasa. Ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa anaongoza kwa kuhusika na mabao mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amehusika kwenye mabao 9 tofauti na Jean Charles Ahoua. Anayemfuata ni Selemani Mwalimu mfungaji wa Fountain Gate ambaye amehusika kwenye mabao 7 akiwa amefunga 6 na ametoa assist 1. Hayo ni baadhi ya maneno machache aliyoyazungumza Fadlu Davids baada ya mchezo wa jana Simba akibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya vijana wa KMC, na akiwapongeza wachezaji wake kwa jitihada kubwa walizoonyesha uwanjani, na kwa wachezaji akiwazungumzia wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kucheza mchezo wote wa kimashindano wapya wa Simba Sports Club wakazidi kuonyesha viwango vyao. Endelea kufuatilia dawati letu la michezo ili kupata wa kwanza taarifa kwa kina zaidi.